Pili, tunataka kutambua ukubwa sasa wa hili eneo lina ukubwa kiasi gani na pia mmelipataje, kwa sababu kwenye shughuli za kimaendeleo kesho wakati tunataka kutekeleza anaweza akatokea mtu anasema la kwake. Sasa tujue kwamba mlipata, na kama ziko document hizo pia tutazipata, sio haki, sio leo, siku yote mweze kuzipeleka kwa ajili ya sasa kututambulisha kwamba eneo letu sasa la shule itabaki litakuja eneo hili. Sasa ndio dhamira kubwa ya kwa ajili ya kusimama kwenye eneo hili. Sasa tusaidie sasa mwenyekiti wetu wa kitongoji na mtendaji, tusaidie kwenye hilo jambo. Kwanza sisi tunashukuru kwa sababu wakati tunakuja shule ile tumeshindwa kuiendeleza kwa sababu kila tunachoweka kinapotea, ni kutokana na hali ya ardhi na eneo lenyewe. Kwa hapa tuna maneno mafupi sana, sababu mengi tutaenda kuzungumza kule kwenye mkutano.
Lakini bado kuna kipande endelevu kipo ambayo ni eneo zuri. Eneo hili ni la wananchi,
Na kijiji bana
ni la wananchi ambao wanalima mashamba yao, lakini kijiji kimekaa na kutafakari, hapa tuweke shule. Tukawaomba wananchi kwamba ile eneo tunataka tuweke shule, ila tutawafidia, na wakakubali. Kwa hiyo tunasubiria uongozi uidhinishe hilo eneo na tufanye mipango ya kuwafidia wananchi hilo eneo ambalo tuliwaomba.
Hiyo fidia ni fidia namna gani?
na
Hiyo fidia ambayo mmekubaliana, mmekaa na wananchi, ni fidia namna gani? Fidia ya kuwalipa maeneo mengine au ni fidia ya kuwalipa pesa?
Ni fidia ya kuwalipa pesa
Na mlikuwa mmepanga kwa ekari kwa fidia
200,000 kwa heka.
Na zitatolewa na kijiji.
maana wastani kama milioni 6-7 hivi, kwa sababu nimesema 30 na umesikia sababu, kwa sababu unawezekana baadaye watu mtataja katokea jambo lingine.
Na labda tuwape tu ushauri kwenye faili la shule, hivyo vitu vyote tunahitaji kuwa navyo, kwamba kama mtu ametoa eneo lake, kama ni mtu mwenyewe basi atoe, aandike ile barua kabisa ya kukiri kwamba mimi fulani bin fulani nimetoa eneo langu kwa ajili ya ujenzi wa nini, wa shule, kwa sababu mmeshasema kabisa kwamba hili haya ni maeneo ya watu binafsi na sio ya kijiji, kwa sababu siku anaweza akaja akasema kwamba mimi hilo eneo sikufanya nini, sikulitoa. Unaweza kumlipa fidia, lakini baadaye kama hajaandika bado itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo zile taarifa zote zinatakiwa zije halmashauri, tunaziweka kwenye faili. Mtu akija kulalamika, tunamuonyesha kabisa uthibitisho wako huu uliandika na umelipwa fidia.
Na kuongezea zaidi ya hapo, katika hilo mkuu wangu, takiwa mnaingiza pia kwenye serikali ya kijiji yale majina, mnajadili kwenye serikali ya kijiji na mnapeleka kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu uridhie kwamba tunalipa hiyo fidia ya shilingi 200,000 ionekane kwenye maandishi, ili wakati wa kuja kupima sasa sisi watu wa ardhi ili tuje tutoe hati, tutahitaji hiyo muhtasari kwenye halmashauri ya kijiji na mkutano mkuu.
Na ofisi ya elimu vivyo muhtasari, kopi yake inatakiwa ilinde faili, kwa sababu ukibuka mgogoro wowote watakuuliza ofisi ya elimu, tunaomba dokumenti zilizotoa hilo eneo. Kwa hiyo ina maana kama hauna tayari halmashauri inaingia kwenye mgogoro, kwa hiyo ni lazima ziwepo kwenye mafaili. Kwa hiyo ofisi zote kwa mhandisi pamoja na elimu ni lazima ziwepo kwenye mafaili.
Na kwangu ardhi.
Hapo mkutano mkuu uingize majina vile vile, majina ya watu waliohudhuria wote na waliosaini kama wamehudhuria, kitu muhimu.
Eti mhandisi ardhi, sorry.
Kwa mfano sisi unasema kwamba tulikuwa tunasubiri uongozi uje ili tuanze kulipa. Kwa mfano leo sisi tukisema kwamba ndio tumekuja na tunasema tunakubaliana na hilo, mko tayari kulipa lini? Kwa makubaliano yenu mlivyokubaliana.
Kulipa kwanza lenyewe tumekubaliana kulipwa, lakini italipwa baada ya kutathmini kila mmoja ana ukubwa wa heka ngapi. Kwa hiyo mchanganuo kila mtu ana heka ngapi bado haujafanywa mpaka hizi na mhandisi kwamba hapa panatosha tuipate, ndio tufanye mchanganuo wa malipo.
Kwa hiyo bado hiyo. Okay.
Tathmini ikifanyika, pesa mnazo,
Tathmini ya pesa
Yaani kwamba akishakuja
likikubalika na mhandisi.
ikikubalika na mhandisi kwa hali na mali, pesa itapatikana kwa jitihada za wananchi.
Injinia, umesikia nini kazi ya kwenu? Kwamba hawa wanachohitaji wanataka swala la kitaalamu.
na mtu wa ardhi pia.
Yaani hawahitaji baadaye kuingia kwenye mgogoro tena, kwamba muweze kuchukua.
Udongo muangalie, ili hatimaye mtakapokuja muandikie bwana, hapa panafaa ama hapafai, ili katika misingi hata panafaa katika ujenzi wake uzingatie vitu gani vya msingi, kwa sababu hata udongo ukiwa mbaya, lakini kuna vitu vya kuzingatia wakati wa ujenzi. Sasa hilo ni jambo ambalo la msingi sana kwamba muweze kuwapa, na hili jambo kwa sababu ni la haraka, kwa sababu sisi tumeweka bajeti kwa ajili ya kuweza kuanza ujenzi hapa, lakini hiyo bajeti maana yake ndio iko bungeni na sasa hivi wabunge wataenda kujadili bungeni, sawa. Maana yake mwaka wa serikali unaanzia mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Sasa kwa hiyo kwa kipindi hiki zile taratibu zingine zote ziwe zimekamilika, kwamba hapa tuseme sasa ili eneo sasa ni la kwetu, kwamba ni kwa sababu ya shule. Sasa ili nyinyi muweze kuanza na moja ya kwanza kujua udongo, cha pili sasa sijui kama nitatumia taratibu gani wa kuwatambua hao watu maeneo yao makubwa, kwa sababu kuna aina mbili. Ya kwanza ni ile fulani na fulani kapima kienyeji, lakini aina ya pili inawezekana kutumia wenzetu wa wataalamu wa kuja kuweza kujua kwanza eneo lote kubwa, lakini kila mmoja asimame kwenye kipande cha kwake, anaita majira nukta, anaita GPS. Inawezekana ikaja kuwatoa kabisa, kila mmoja ana heka kati ya ukubwa huu, kila fulani ana heka kiasi hiki, ili tuweze kwenda na haraka, ili kwa kipindi hiki tuone sasa tunakuwa na shida sasa kupata fedha za ujenzi, yaani tusiwe na shida kwamba tupate eneo alafu baadaye tupate fedha, hiyo itakuwa bado na shida sasa.
Sawa. Sawa, huu kwamba ni mkubwa kiasi gani kusema kwamba tutakapokaa na wale wapima tutajadiliana, tunapendekeza kipimo cha aina gani? Je, tutumie GPS au tutumie kipimo chetu cha kawaida?
Bendera.
Endapo tutakapoliziana, basi ndipo kipimo tutakacho kipima. Tusilazimishe kipimo cha serikali wakati wao wanataka kipimo chao cha kawaida, tunakosa eneo.
Yeah. Sawa.
Maana likishapatikana eneo sasa GPS inaingia kuona kwamba hiyo
Wala sisi hatuna shida. Sisi hata akisema eneo letu tumeanzia hapa mpaka pale, alama yetu hii ina ukubwa gani, hiyo sasa ni kazi ya kwetu sisi kama watakuandilia. Lina heka 10, 15, ni utaratibu ule mtakaokuwa mmeona. Hatulazimishi wapime kwa GPS, tunachohitaji kupatikana kwa eneo. Labda viongozi wetu na lolote wenyeji
Mimi binafsi kwa kweli nashukuru kwa hatua hii iliyofikia. Manake Mkoko nilishakuwa mwenyeji, lakini hapa katikati ilibidi nirudi nyuma kwa sababu kila ukikaa Mkoko ameleta barua, hawataki, wanataka shule. Kila unapanga bajeti hela iende. Unakumbuka mwaka jana tulipanga madarasa. Lakini mimi
natoka mwaka juzi 16
tangu 16
mwaka juzi
16.
17.
nikasema kwa sababu nilienda mwenyewe na tumeyafunga madarasa wenyewe na tukaenda tukaonyeshwa, nililetwa mpaka hapa tukaonyeshwa kwamba eneo ni hili. Nikasema kwa kweli, kwa sababu ile ilikuwa ni maamuzi ya wengi, fedha haziwezi kwenda Mkoko, na sio kwa kuwaonea, ni kwa ajili ya kuisaidia Mkoko na kukisaidia kizazi chetu. Kwa hatua hii kwa kweli mimi naomba niwapongeze, na kwa kweli mmewatendea haki watoto, kwa sababu wanaokuja kushinda kwenye haya majengo sio nyinyi, ni watoto. Hata darasa ukuta ukivunjika, atakayeumia ni mtoto. Wewe mzazi utakimbia tu kumpeleka hospitali, lakini anayepata maumivu ni nani? Ni mtoto. Na mimi kwa sababu ni mlinzi wa watoto, kwa kweli nilisimama mstari wa mbele. Mwenyekiti, mheshimiwa diwani anakuja ananiambia mimi sipeleki Mkoko, tupeleke pale tulipokubaliana shule ijengwe. Kwa kweli mimi nawapongeza na tuko pamoja.
Basi
Na lingine hapo, mheshimiwa mwenyekiti, tuendelee kuomba kwa sababu tuliombea kwa ajili ya shule, lakini bado tuna changamoto pale kwenye idara ya afya.
Sawa.
Maana zahanati iko pale pale na nyumba ya daktari iko pale pale, na ile ilipangiwa bajeti, hatimaye naye pia ikagoma kuingia.
Zahanati
Basi ikiwezekana tu kwenye idara ya afya ni vizuri naye katika ile eneo itakayokuwa limepatikana tulitenge na idara ya afya, kiasi kwamba ile nyumba ya mwalimu, ile nyumba ya daktari, ile fungu lake litakokuwa limepangwa kwa mwaka mwingine, basi tu tujenge tuanzie hapa, kwa sababu ile nyumba pale naye ndio kama ilivyo sawa madirisha ile naye imegoma kuingia, ilipangiwa hela yake, lakini pia ilikuwa tatizo ndio hilo hilo.
kama litakuwa
Sasa tuingie kwenye idara ya afya naye tuone jinsi gani ya kuwasaidia hapa.
hiyo nadhani tuachie huko namna upataji wa eneo, kwa sababu si maeneo ya taasisi.
yeah, likishapatikana.
Kwa sababu elimu, afya ni vitu vinavyosabihiana. Ni kupatikana eneo kubwa, kupatikana ukubwa wake, maanake kama ridhaa hiyo itakuwa imekuja pia kama walivyofanya hapa, pia itakuwa ni jambo jema la kuweza kufanya kwenye hilo eneo.
Kwa upande wa afya, sababu tatizo moja lile lile la shule, eneo pia lipo litapatikana, ila kwa vile shule yetu inahama na Mkoko Chelewa sana kupata shughuli za maendeleo muda wa miaka 5.
Okay. Sawa.
Naomba huu mwanzo japo niingiziwe hata madarasa matatu.
Nyinyi pitisheni eneo, mheshimiwa yupo, mheshimiwa diwani yupo, mimi nipo na ya, na
Sisi tumekuja huko, tumekuja sio kwa ajili ya kutembea tu.
Yaani kazi maalum kwa ajili yenu.
nimewatolea ushuhuda.
Tumekuja kuona, tuweze kuona kwamba tuweze kuona nini.
Tulishapanga hela, mheshimiwa anafahamu, tukapanga tukashindwa kuzileta.
Miaka 3 yani. Hela ya daktari, nyumba ya daktari ingekuwa ishaisha tayari.
Kwa sababu nawaza huyu Magufuli akija, naona kabisa tumeandika kwamba
Basi hamna wasiwasi.
Wewe mwenyekiti wa kamati, una neno?
afu napeleka hela.
Wewe umejitambulisha diwani wa Msata. Wewe sio mwenyekiti wa huduma za jamii?
Vema mno, diwani mwanamke Msata ndo mwenyekiti wa huduma za jamii,
Haya, sawa.
Mlezi wa watoto pia.
mlezi wa watoto.
Tutakaa.
Namsubiri injinia tu, imani yangu atathibitisha udongo unastahili, tulete fedha watoto wetu wasome vizuri na afya naamini kabisa itaimarika
Haya. Baba Majengo yetu ya dumu.
kabisa.
Muda wowote mkishahakikisha umiliki, tukajua kabisa mipaka yetu iko wapi, tutajua madarasa yetu yapangeje, yakae katika, kwa sababu kuna maeneo yao, hapa ni assembly, hapa ni nini, ili tujue tu vyoo vinakaaje. Si tupo kwa ajili yenu, na kama hivi tushaonekana kama kuna uharaka, hapata chelewa kitu cha muhimu, tutakuwa tunawasiliana na viongozi wangu kwamba tuko tayari, tunakuja tuna siku hiyo hiyo,
Yaani kwa umiliki ni kitu kingine.
yaani haina shida katika idara ya ujenzi.
Hawa kazi ya kwenu kupanga mpango ni kipindi cha kinachoendelea, lakini kutambua udongo, yani ubora wa udongo, maana ni jambo la haraka ili hawa washawishike na kulipa maeneo. Hapana, katika udongo huu pia ni mfinyanzi, lakini kinachotakiwa kiweze kutumika ujenzi wake uanze chini kwa viwango hivi,
Ujenzi wake uanze.
Yeah.
maana hicho ndicho wanachokihitaji, kwa sababu Chalinze watu wamejenga ni sehemu ya mfinyanzi kubwa, benki ile, lakini mfinyanzi. Lakini sio hapo tu, maeneo mengi ya mfinyanzi watu wamejenga, lakini mwanzo chini ndiko kunakuwa na challenge kubwa sana.
Kuna nini kazi sijakuelewa?
Mwenyekiti, hakuna sehemu kama hii hapa, sijaona eneo linaloshindikana kujenga, isipokuwa tu kama inakuwa kuna maeneo ambayo
Okay.
Haya.
yanahitajika kuchimba sana msingi chini, kulingana na kwamba sasa tutapanga kwamba hapa ndo yakae madarasa mawili yakae hapa, kwa sababu tunapoongelea eka 30 tunaongelea eneo kubwa sana. Kwa hiyo arrangement tu kwamba
Viwanja kama
kutoka kuna uwanja wa michezo tu tuwe na ramani kamili,
Nani sina wawekezaji huko inawezekana siku tukipata mazungumzo nao kuchonga hata kwa bulldozer kupunguza mlima ukaenda vizuri, kukaa kwenye hata viwanja vya mpira vikawa kwenye level nzuri.
slope yes.
Si mahusiano tu.
Mtendaji sasa kwa nauliza kwa sababu hapo ndio linaanzia, lakini eneo lenyewe liko kwa kule. Kwa hiyo mtataka muda wa kupanda kwenda kuona kidogo au na kizi tu.
Sisi hapa kwa sababu ni kazi sasa, wataalamu siku watakaokuwa wanakuja rasmi, kwa maana na mwisho bado hata wakati huo tutakapokuwa mmeridhia, mvua imenyesha kesho, kesho kutwa, wale kama watawarisia wenyewe, tunataka tupande miti kwa sababu hapa pako nini, pako wazi, ili miti ianze mapema wakati majengo yakija ikute miti inaendelea kwa yale makubaliano ambayo nataka kuwa mmekubaliana vizuri.
tunataka kuja
Sasa kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili jukumu sasa naona umeliacha kwa injinia, labda injinia kupitia kikao hichi hapa tuone lini sasa, maanake hawa wako tayari.
injinia na mtu
Tuone lini sasa kufanya zoezi la kuja kufanya hiyo.
sawa.
Kufanya zoezi, naomba nikuahidi wiki hii kabla haijaisha, tutakuwa tumeshajipanga, tunakuja na timu tuangalie logistics yetu pia jinsi ya kufika huko.
Kabla haijaisha. Nashukuru. Nashukuru.
Wiki hii, leo ni Jumanne, tuna uwezo wa kufika.
Sawa. Basi tuwasiliane, nikuwepo, tutashirikiana, labda na kikao kingine, ziara nyingine, basi mtendaji na mwenyekiti na timu yake, mradi kazi isichelewe.
Yeah. Naomba niwasiliane na wewe moja kwa moja baadaye kidogo.
Haina wasiwasi. Sawa sawa. Nashukuru.
Mhandisi usikate mafuta, nimeshaongea na Edwin hapo. Wewe siku ukitaka kuja muone Edwin akupe mafuta kwa ajili ya kukuleta huko.
Okay. Sawa.
Tuje tufanye hiyo kazi. Mimi nimefurahi pia kwamba umekubali.
Katibu wa chama chetu.
Usije ukakosa kurushwa naye kwenye media
Wewe naye ndio mwenye ilani yako.
kwamba hapa ndipo tunapotarajia kuweka shule.
Yeah.
Sawa eh? Lakini mambo mengine ni vyema tukasemana sana hapa kuliko kwenda kusemana sana kwa wananchi, licha sisi tutachukua ya kwao kimsingi, lakini serikali muwe wa kweli kwenye fidia, isiwe bla bla baadaye mkaja kuleta mgogoro tukazidi kuweka mark time hapo tu kwenye fidia. Uhakika wa hela, yani kusiwe Tutapambana iwenda ikawa tu. Kuwe na uhakika kweli kweli. Tushasimama sana. Muwe na uhakika kwamba kweli wananchi nitawafidia. Huyu mhandisi au mkandarasi akija mara moja anachukua udongo na kutengeneza fedha. Tuwe wa kweli kwenye kuwalipa wananchi. Tusije tukafurahisha baraza hapa kuinua ngoma juani, baadaye tunaondoka, issue ikaja kuweka kwenye fidia, tukaanzisha mgogoro, tukazidi kusimama. Upande wa kwanza huu unaihusu serikali yenyewe ambayo mmetuambia kwamba pesa ipo. Mtauza madafu, mtawalipa watu hapa. Huku kwa wenzetu wataalamu, twende na muda. Tumekaa sana. Hiyo vutavuta hiyo ilikuwa hatujaelewana. Tushaelewana. Nyie mtufanyie haraka sasa ili serikali kuisukuma. Tumekuja vipi? Lakini kingine mzingatie, mshaambiwa kwamba zile taratibu za mikutano lazima mfanye ili uhalali uwepo. Mkichelewa nyinyi, zoezi tunasimama. Kwa sababu yule mshaambiwa tuleteeni miktasari ili tuthibitishe kwamba wananchi wametoa kwa ridhaa na wanafidiwa shilingi ngapi. Ziandikwe. Changamoto tunasema kwa sababu kuna media, lazima kwenye mkwaju nayo kutoke.
Mizinga na yupo.
Tutakwenda kupiga maneno kule kwa wananchi. Lakini nimeona hili kidogo tusisitize kwenye serikali suala la fidia kwa wananchi. Tuwe na uhakika.
La, tunazo hela za awali, tunaanza na watu kadhaa, mmeanza kuwalipa watu kadhaa, mmetafuta nguvu nyingine mpaka nafika hatua namaliza kwenye eneo lote, lakini naamini hela wanazo, isipokuwa ndio hiyo kama ulivyoambia madafu nini atakuja. Sasa sisi unachotegemea, kwangu mimi sitegemea, mheshimiwa diwani amenisumbua muda mwingi sana, mwenyekiti kule tunafanyaje? Ndio maana tukafanya ziara maksudi, tukasema tufike Mkoko tuwathibitishie kwanza wananchi kwamba sisi kwanza tumefurahishwa na jambo hili, lakini sisi pia tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba wananchi, na ilani ya uchaguzi inazungumzia swala la elimu, na ikizungumzia swala la elimu, hiyo elimu bora maana yake pia jengo likimwangukia mtoto watu tunabadilika. Sasa na sisi tulifunga kwa maslahi ya umma, kwa sababu likitokea tukio lolote heshima inaondoka. Kwa na sisi tumemaliza wajibu wetu, lakini kama alivyosema kwamba ndani ya wiki hii wanakuja, kwa sababu diwani unaye, mwenyekiti namba zangu unazo, hawajaja tupigie. Sisi hatuwezi, maana tuna halmashauri kuu, wazee watakwenda kutubana. Mmekuja mmeahidi, lakini naamini hapa tutakuwa labda wakwame hawa wenyewe kwenye swala nini la fedha. Kama wananchi wenyewe wataandika na kujikomenti kwamba sisi tuko tayari wakati wowote tulipwe, shughuli ziendelee, waandike kwa maandishi, kwa sababu tunachokataa baadaye kwenye uchaguzi watu wanasema wametudhulumu eneo letu. Yaani ndicho ambacho katibu alichokuwa anasisitiza pale, ili isionekane kunakuwa na ugumu zaidi.
Na uchaguzi mwaka huu.
Yeah. Uchaguzi wenyewe tunashinda tu. Tunashinda. Hapa tumewazima vitongoji vitatu vinarudi vote.
Na uzuri wa jambo hili hupati shida wewe kutoa taarifa, kwa sababu media inarusha kwamba kasema nipeni wiki mbili.
Sisi oye.
Haina shida.